Sana raia.
Kashfa nyingine polisi. Narudia tena. Kashfa nyingine polisi.
Gazeti gani hilo?
Raia Mwema.
Siku gani leo?
Bwana, leo si Jumatano.
Jumatano.
Hey. Kashfa nyingine polisi.
Tena.
Askari adaiwa kutoroka kituo kwenda kubambika kesi.
Ehe. Ehe.
Alijipatia shilingi milioni 3 kwa mtuhumiwa, alafu akiingiwa kifua.
Ehe. Ehe. Yaani polisi anakingia kifua.
Ana nani?
Kifua.
Ah.
Kuficha
Hii kashfa hii.
Alitoroka kituo akaenda kubambikia kesi
Akaenda alafu akarudi.
karudi.
akajipatia milioni 3,
Alafu
mtuhumiwa akiingiwa kifua.
Kutoka magazetini.
Hajafanya huyo.
Hakuna, yuko safi.
Safi.
Hakuna chochote.
Don't touch him.
Ana kesi huyu. Kwanza ametoroka kituo.
Nani huyo?
Au askari polisi, alafu akaenda akambambikia mtu kesi.
Alitoroka kituo nani? Kesi. Nani wewe?
Kumbe raia,
Ndio maana akasema
Askari huyo.
askari huyo kambambikia raia, kumbe wanabambikiaga watu kesi.
Kesi.
baadhi yao, lakini
Hebu soma gazeti.
Kashfa nyingine polisi. Kituo kina msaada gani? Akakiacha.
Hii nisaidie.
Haisaidii.
Akapata milioni 3.
Kumbambikia mtu kesi. Sasa nimeona kuna ule wimbo unasema wanaokwenda jela si wote wenye hatia. Inawezekana.
Bambikiziwa.
huenda
Amebambikiziwa.
Kutoka magazetini.
unadhani
Yaliyoandikwa magazetini.
Wana nini hawa?
Kuna tatizo eh?
Yaani ukisikia kashfa nyingine polisi, kulikuwa kuna nyingine.
Nyingine.
Ndio maana hii hapa tena nyingine.
Kashfa.
ni kashfa, ni taarifa ambazo hazijathibitika in one way or another.
Kashfa ni kuchafuka, kuchafuliwa.
Wewe kashfa ni kuchafuka wewe.
Sasa ndo anasema hivi,
Amekukashifu.
Mtu kaacha lindo unasema haijathibitika.
Hiyo ni kashfa.
Hiyo ni kashfa.
ndio anasema hivi ambazo sasa angekuwa amethibitisha kamanda ingesema ni
Sasa mpaka umeambiwa kaacha kituo, wewe unafikiri imetungwa hii?
haya sawa.
Imetoka miguuni hiyo.
Acha mambo yako wewe, acha kutetea vitu hivi vinavyoendelea, vinaumiza hivi.
Kutoka magazetini.
Mtu kapigwa milioni 3.